Kitu kikubwa ambacho tumejifunza kipya, kwa mfano sisi madaktari wa upasuaji wa uti wa mgongo, ni baadhi ya magonjwa ambayo hapa japokuwa yako common, lakini uzoefu wetu katika kutibu magonjwa hayo bado ulikuwa haujakuwa mkubwa sana. Kwa mfano, kuna ugonjwa mmoja unaitwa rheumatoid arthritis au kwa Kiswahili nafikiri inaita baridi yabisi. Sasa ile pamoja na kuwa kwamba inatokea kwenye mifupa mikubwa kama kwenye magoti, kwenye vidole vya miguu na kwenye nyonga, lakini pia inatokea kwenye uti wa mgongo, sana sana kwenye uti wa mgongo sehemu ya juu ya shingo, pale ambapo shingo inaungana na kichwa. Kwa hiyo wagonjwa wanaopata matatizo hayo wanapata matatizo ya mfumo mzima wa mishipa ya fahamu kwenye mikono na kwenye miguu. Kwa hiyo wanakuwa wanapoteza nguvu, wanapoteza uwezo wa kutembea kwa sababu ya ule ugonjwa unapokuwa umeharibu, tuseme ile junction kati ya kichwa na shingo. Kwa hiyo kikubwa ambalo tumeliangalia katika upasuaji huu ni tekniki mpya ya jinsi ya kufanya upasuaji katika eneo hilo, kwa sababu ni eneo ambalo limejificha kama ambavyo unaweza kuona kati ya shingo na kichwa kuna misuli mikubwa kwenye shingo, kuna structures nyingi pale kama nerves na blood vessels. Kwa jinsi ya kunavigate kupita pale, kusafisha, kwa maana kwamba kutenga viungo, joints pamoja na mifupa ile na mishipa ya fahamu au nerve roots pamoja na spinal cord, na pia kuweka vyuma, screws pamoja na plates na wires pamoja na kufanya reduction. Ni kitu ambacho kinahitaji kidogo uzoefu ambao tumeupata, tunaweza kusema tumeupata kwa thabiti kabisa katika kambi hii. Lakini surgery inaweza ikaondoa baadhi ya symptoms au dalili ambazo zinakuwa zimempata kama udhaifu wa kwenye mikono na miguu kama nilivyoeleza. Kwa hiyo kikubwa tulichojifunza ni approach, jinsi ya kufanya ile operation ambayo inafanyika kwenye uti wa mgongo kupitia nyuma chini ya kichwa, kati ya kichwa na shingo, kupasua pale na kunavigate mpaka kufika ndani. Kidogo panakuwa pako deep na pana structures nyingi kama nilivyotaja. Kwa hiyo kuweza kufikia hiyo hatua inahitaji uzoefu ambao ndio tumejifunza. Labda kuweka sawa, huu sio ugonjwa wa watoto, ni ugonjwa wa watu wazima zaidi. Ni autoimmune disease. Kinachosababisha huwa hakifahamiki moja kwa moja, naweza kusema ni idiopathic, lakini kubwa ni autoimmune reaction. Maana yake ni mfumo wa kinga ya mwili unakuwa tuseme unachanganyikiwa, alafu unashambulia tissues pamoja na cells na systems za mtu huyo huyo. Kwa hiyo inashindwa kutofautisha kati ya vijidudu kama bacteria, kama infection na zile cells za ile mtu. Ndio tunaita autoimmune disease. Sababu yake hasa haifahamiki, lakini kuna nadharia nyingi zinazoelezea sababu yake.
Tuko hapa kwenye vyumba vya upasuaji vya taasisi ya MOI ikiwa ni mwendelezo wa kambi yetu ya matibabu ambayo ilianza Jumatatu, tunategemea kuhitimisha leo. Hii ni katika kuanzisha ushirikiano na wenzetu wa Ireland ambao wanatoka katika taasisi ijulikanayo kama Children Ireland Africa. Kwa hiyo kuna madaktari ambao wako hapa kwetu tangu Jumatatu kwa sababu kubwa tatu hasa za ushirikiano. Kwanza, kambi za matibabu na mafunzo kwa wataalamu wetu na tiba kwa wagonjwa wetu patikane hapa. Nyingine, mashine, vifaa tiba ambavyo watakuwa wanapata basi watakuwa wanaleta kwetu. Alafu na staff exchange, wataalamu wetu watakuwa wanatoka hapo na kwenda Ireland kwa ajili ya short course na long course. Hii yote ni katika kuongeza ujuzi. Kwenye kambi hii tumepanga tufanyie watoto 10, watoto na watu wazima, lakini sasa watoto, na mpaka sasa hivi tunavyoongea tumeshafanyiwa 7, tunategemea watatu tuwafanyie leo. Kama siku zote ninavyosema, lengo hasa la hii taasisi na taasisi nyingine bobezi kama JKCI, Muhimbili na nyingine ni kuisaidia serikali, kuisaidia wananchi ili matibabu yote ambayo yanatakikana ya kibobezi yapatikane hapa nchini, kwa sababu sio wote wana uwezo wa kwenda nje, na serikali gharama kugharamia wote kwenda nje ni gharama kubwa. Nitatoa mfano tu, upasuaji wa watoto umefanyika, Mmoja nje ya nchi gharama yake inakwenda kwenye milioni 20 mpaka milioni 30, lakini kwa hapa MOI ni milioni 1.5 mpaka milioni 3. Kwa hiyo utaona kwa mgonjwa mmoja ambao amefanyiwa hapa mmoja, kuna saving ya kati ya milioni 18 mpaka milioni 27. Kwa hiyo kwa wagonjwa 10 tutakaofanyia hapa, kutakuwa kuna saving ya milioni 180 mpaka milioni 270 kwa hizi siku 4 tu. Kwa hiyo utaona kama taasisi isingekuwepo,